Mimi nimekuja na amani na sitaki kelele, sitaki matusi, but mtu kama haelewi kitu sena explainiwa ama na mtu kama anasuku kitu so he or she need more explanation about it. Sasa mimi nimekuja tu na amani na I just need more explanation about these matters. Number one question. Kwanza, ofisi ya Senior Dave, mtu anakuja tu anaingiza mikono anafanya koko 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 koko, ameingia koko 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 ndani. Nimeuliza tu kwa pole, please, nataka jibu kutoka hapo. Number two, wewe kama binadamu, kama una rent nyumba na upate shida 1 2 3 times, unaweza endelea kuishi ama unaweza toka? Najua majority watasema wanaweza toka. Na sasa ofisi ya Senior Dave imeshapata shida mara ngapi na Dave hataki kutoka? Ni secret gani kwa hii studio ambayo inaletea Dave pesa which can make him not to vacate this studio? Can you just someone tell me? If kama wewe ni shareholder, mimi ninaweza sema it's okay, just stay. Kwa sababu this building, the caretaker, sijui the nini, the manager, zote the landlord, they are associating with Bravo. Ni timu waganga. Is there any something fishy ambayo Senior Dave anatuficha? Nataka nijue. Is there any something fishy ambayo Senior Dave anatuficha, hataki tujue? If there is, just continue staying there. Mimi sina shida na hiyo. Kwa sababu hii studio imeleta shida mingi, imeleta madhara mingi. And that's why ni kama mnataka kumaliza watu completely, malizeni Bravo. If you want to finish these people completely hadi kwa ground, grassroots, malizeni Bravo. La sivyo, malizeni Bravo au watu wahangaike. Na mkisema Bravo anaokoka, with my thinking capacity, Bravo atarudi kwa uchawi. Whether you like it or not, Bravo atarudi kwa uchawi. Bora nidanganye. Mimi sina time, I don't have time to lie. I can't cheat you. Sasa nikikudanganya itanisaidia na nini? Kwa kweli nikikudanganya itanisaidia na nini? Narudia, nasema tena ya mwisho. If you people not gonna kill Bravo, if you people cannot manage to kill Bravo, atarudi kwa uganga na atarudi more than worse. Na remember, mumechoma fare mkaenda hadi Tanzania, mkafuata huyu jamaa mkampata. Sasa mkimwacha hai, I will not be there singing any sympathy to anyone. Bravo ndio injini ya hii kikundi. Bravo is the king in this group. Akitoroka watu wanalia njaa. Kuanzia mganga analia njaa. Watu wengi wanalia njaa. This guy who almost killing Fred and Senior Dave, yeye ndiye amekuja hapa na kofia. Most of you, kama mnaweza kumbuka, yule jamaa alikuwa ameshikana na Fred hivi.
He was the most dangerous, he was the dangerous person. And he's the guy who came to that studio. Mimi naambia nyinyi, naambia Senior Dave, just go and sit down. Najua unatengeneza unga, sijakataa. Lakini go and review your state, review your work. Ukipata mambo iko sawa, endelea kukaa hapo. Lakini I'm giving you warning. Najua unatafuta mission nyingine. Na mission unatafuta itakuwa worse than ever. Leave Bravo at your own risk. Najua mtakuja kunikumbuka ya kwamba Uncle Simeon once said Bravo should die and we didn't hear him. Haya, mimi narudia namalizia nikisema huyu Bravo, unaona huyu Bravo, yeye ndio kila kitu kwa hii kikundi. Piga risasi. Kuokoka hakuna kitu hapo. Atarudi tena. Piga risasi mambo iishe. Lakini kama kuna Senior Dave, piga huyu jamaa, uweni huyu jamaa uame kwa ile studio. Uende hata kwa bed sitter, tengeneze tu kama ofisi. Tengeneza ofisi bed sitter tu. Bed sitter kama unataka ofisi iko na choo. Tengeneza ka bed sitter tu. Weka hapo ofisi yako.